Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni risala ya parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Cheyo tarehe 29 mwezi wa 10 2023. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu wa Jimbo la Tabora, Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, Askofu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kipekee kabisa na kwa furaha kubwa, kwa niaba ya waamini wote ninakukaribisha parokiani Cheyo, parokia ambayo ina upekee wake kwa sababu ya jiografia yake na mchanganyiko wa kazi uliopo katika maeneo yanayotuzunguka. Historia ya parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu. Parokia hii ilianza kufuatia wazo la kujenga kanisa la Milenia ambalo lilikuwa ni wazo la hayati Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mario Mgulunde. Katika kutekeleza wazo hilo, Askofu Mkuu Mgulunde aliteua Padri Cleophas Bigona kuwa mratibu wa ujenzi wa kanisa la Milenia mwaka 2004. Wakati huo, kwa uanzishwaji wa utekelezaji wa wazo hilo, sehemu hii ya Cheyo ilikuwa ni kigango kilichokuwa chini ya parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kamati ya ujenzi wa kanisa la Milenia ya wakati huo iliamua kujenga kanisa la muda ikiwa ni maandalizi ya ujenzi wa kanisa wa Milenia. Hata hivyo, kanisa hilo la muda lilipomalizika mwaka 2007, kigango kilitangazwa kuwa parokia teule, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 8 2010, Cheyo ikatangazwa kuwa parokia kamili chini ya usimamizi wa Bikira Maria Mama wa Mungu, ambapo Padre Cleophas Bigona alisimikwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kuwa paroko. Parokia hii hadi sasa imeweza kuzaa parokia teule ya Goweko ambayo ipo kilomita 60 kutoka hapa. Kwa sasa parokia hii imegawanyika katika kanda tatu kama ifuatavyo. Kanda ya kwanza ni kanda ya Cheyo yenye vigango vitano vikiwa na jumuiya 22 na waamini 1534. Kanda ya pili ni kanda ya Kariakoo yenye vigango vine vikiwa na jumuiya 18 na yenye waamini 1220. Kanda ya tatu ni kanda ya Inala ambayo ina vigango vine vyenye jumuiya 9 zilizo na waamini 424. Jumla ya waumini katika parokia ni 3178. Taarifa ya mito. 1. Parokia ina mashirika matatu ya kitawa. A. Shirika la masista wa Teresina ambao wapo watatu. Pili, shirika la masista wa Mama Maria Mtakatifu wa Afrika ambao wapo 4. Na tatu ni shirika la masista wa Providence ambalo lina masista 5. Pili, parokia ina waseminari wadogo 9 na wakubwa 4. Tatu, parokia ina mapadri wazaliwa wa Cheyo 3 wakiwa wanahudumu katika parokia zingine. Mafanikio. Mafanikio ya parokia ni kama ifuatavyo. 1. Huduma za kiroho. Kwa kipindi chote cha uhai wa parokia ya Cheyo kumekuwa na mafanikio ya kiroho. A. Wabatizwa 3496. B. Waliofunga ndoa ni 320. C. Waliopata kipaimara ni 3571. Mafanikio ya pili ni ujenzi wa miundombinu. A. Ujenzi wa kanisa la muda la parokia lililokuwa na wazo ya kuwa la kigango. B. Ujenzi wa nyumba 3 za mapadre na ya 4 ipo kwenye umaliziaji. C. Ujenzi wa makanisa ya vigango. D. Ujenzi wa ukumbi ambao leo tumeutumia kusalia. Na E. Ujenzi wa miundombinu unaoendelea. Mosi, shule ya msingi ya Matumaini. Pili, ujenzi wa ofisi ya parokia. Tatu, nyumba ya mapadri kanda ya Kariakoo. Nne, kanisa la kigango cha Ibasa. F, ujenzi wa miundombinu, ununuzi wa maeneo yanayozunguka eneo la parokia. Na G ni ununuzi wa magari mawili ya shule ya msingi Matumaini. Changamoto. Pamoja na mambo mengine ya kimaendeleo, parokia ina changamoto kubwa mbili, nazo ni kama ifuatavyo. Mosi, uchache wa mapadri. Pili, baadhi ya waamini kutangatanga kidini. Shukrani. Moja, shukrani kwa Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kwa ulezi na usimamizi wake wakati wote wa ukuaji wa parokia ya Cheyo. Baba, tunashukuru sana. Pili, shukrani kwa Askofu Mkuu Mwandamizi Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa kwa kuja kusali nasi na kutoa kipaimara kwa vijana wetu na pia kuwabariki wanandoa pea 12. Baba, tunashukuru sana. Shukrani ya tatu ni kwa mashirika yote ya kitawa yaliyopo hapa kwa namna yanavyoshiriki kuinjilisha waumini wa parokia ya Cheyo. Watawa, tunashukuru sana. Shukrani kwa vigango na jumuiya zote kwa namna walivyoshiriki mapokezi haya, na shukrani kwa waumini wote. Tujishangilie.
Na mwisho kabisa, shukrani kwa jamii inayotuzunguka hapa kwenye parokia yetu. Hakika inatupa ushirikiano wa kutosha.